Yes, haleluya, mtu wa Mungu ambaye unanisikia wakati huu tena, ni kwamba sisi ni wale ambao tupo duniani kwa ajili ya kusudi la Mungu, na lengo la kuwepo kwetu duniani ni kwa ajili ya kuutisha ulimwengu. Tunaishi maisha ambayo yatafanya tuutishe ulimwengu. Sasa nitakusomea hapa katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28 na ule mstari wa kwanza. Biblia inasema, itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakutukuza juu ya mataifa, juu ya mataifa, juu ya mataifa yote ya duniani. Sasa mtu wa Mungu ambaye unatujua kwa namna moja au nyingine, au kutuelewa kwa namna moja au nyingine, ya kwamba sisi ni wale ambao tupo duniani tukijaribu kutafuta kuugeuza ulimwengu, kuupindua ulimwengu na kuwafanya wanadamu kama sisi kuielekea njia hii ya Mungu, njia ya wokovu kabisa ambayo Mungu alituitia na alitutaka tuwe hivyo, alitutaka tuwe hivyo. Na nimekusomea hapa kwamba Biblia inasema kwamba utakaposikia sauti ya Bwana Mungu kwa bidii kushika kutunza maagizo ni kuagizayo hivi leo, anasema nitakutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Sasa mtu wa Mungu, nataka nikwambie ujue kwamba tuna ndoto ya kufika level za juu, tuna ndoto ya kufika juu tunapotakiwa kufika, yaani kwenye ule utukufu wa juu wa Mungu ambao Mungu alimuumbia mwanadamu tangu zamani, ambao Mungu alitaka mwanadamu awe nao utukufu huo tangu zamani, yaani kwamba mwanadamu asiogope tena wanadamu waovu wengine, bali waovu wamuogope mtu ambaye ni wa Mungu, watishwe na mtu ambaye ni wa Mungu. Lakini wanadamu hao wakitishwa na mtu wa Mungu, mtu wa Mungu awe jasiri, awe jasiri juu ya wanadamu wote walio waovu, si kama ilivyo sasa ambavyo wanadamu waovu ndo wanautisha ulimwengu na wenye haki wanajificha. Hapana, hapana. Sisi ni wale ambao tupo duniani na tunakutangazia ndoto hii, tunakutangazia ndoto hii kwamba ipo siku, upo wakati tutautisha ulimwengu, upo wakati tutautisha ulimwengu. Nitakusomea katika Mithali 12, Mithali 12 na mstari ule wa 26 hapa, mstari wa 26 inasema, mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, bali njia yao wasio haki, njia yao wasio haki huwakosesha. Mwenye haki ni kiongozi cha mwenzake, yaani mtu yoyote mwaminifu, mwenye haki, mwenye maisha safi, mwenye maisha yaliyopangilika, mwenye maisha mema mbele ya jamii, mbele ya watu, kwamba mtu huyo atakuwa kiongozi cha mwenzake. Lakini mwanadamu awaye yoyote mwenye maisha ya uovu, huyo mtu anatakiwa kumwogopa mwenye haki, anatakiwa kuwa chini ya mwenye haki. Na ndio maana Biblia tena mahali pengine inasema kwamba mwenye haki ni jasiri kama simba. Hivyo tunatafuta nguvu, tunatafuta uwezo, tunatafuta ujasiri ambao utatufanya tumkemee mwovu na aone ya kwamba tumemkemea, aogope, atetemeke. Wenye mamlaka, awe ni mwenyekiti, mbunge, rais, waziri, tunatafuta kupitia njia ya ibada, kwa maana tunaamini kabisa kwamba ndiko uliko ufumbuzi wa kweli kabisa, na ufumbuzi mwingine haupatikani kwenye, yani haupatikani kwa njia ya siasa. Ufumbuzi huu haupatikani kwa njia ya siasa, kwa maana tunaona wanasiasa walivyokwama, tunaona walivyoshindwa pamoja na namna zote, lakini tunaona walivyoshindwa. Kwa hiyo mtu wa Mungu ni kwamba tuko hapa tunaendelea kuishi maisha haya ya kukaa kwenye ibada, ya kusikia maneno ya Mungu, ya kutenda wema. Maisha yetu pia yawe yanathibitisha, yawe yanadhihirisha. Mtu wa Mungu, Usifikiri kwamba tunatafuta kuwa juu kwa namna hiyo, tunatafuta kwenda huko kwenye ndoto hizo, kuzitimiza ndoto hizo, kwamba uelewielewi unategemea Mungu tu atakuja afanye kimiujiza. Hapana, hapana. Maisha yetu pia yanatushuhudia vile tunavyoishi kwenye mitaa tulionayo, mitaa tunayoishi, jamii yetu, watu wanaotuzunguka wanatushuhudia tuna maisha ya namna gani. Kwao picha hii, ibada hizi tunazofanya, maombi haya tunayofanya, tunayoomba, na namna hizi tunazokaa kwenye ibada kuanzia asubuhi mpaka jioni, usiku kabisa, yaani ni kwamba tunatafuta kurudi kwenye ile asili na ule utukufu wa Mungu wa mwanadamu kuwa mkuu katika ulimwengu huu, ila asitawaliwe na waovu, asiwe chini ya waovu, mwenye haki asiwe chini ya waovu, waovu wasijisikie kufanya lolote kwa mwenye haki. Tutaupindua ulimwengu, tutaugeuza ulimwengu, hata kama unahisi haitawezekana, lakini nataka nikwambie kwamba wewe tarajia ya kwamba tutacheza katika mazingira hayo na tutapita hapo tukitafuta kurudi kwenye sura na kusudi la Mungu ambalo Mungu alimuumbia mwanadamu. Neema ya Yesu Kristo iwe juu yako. Amen.